Siamini kama wiki ijayo inatakiwa ipite. Yaani wiki ijayo iishe kabla hamjamalizana na jiji na halmashauri ya mji. Ni lazima muhakikishe ndani ya wiki ijayo mmelipa, kama ni fees zao mlipe, kama ni masharti yote yanayotakiwa muyafanye, ili hii kitu hatutaki kuiona tena. Haiwezekani taasisi kubwa kama TPA waandikiwe bomoa eti kwa sababu hawana vibali vya ujenzi. Kwanza ni aibu, ni aibu kubwa sana. Ndani ya wiki ijayo, moja kati ya vitu vilivyokuwa vimenileta ni kuja kuangalia kwamba ukuta wetu uko tayari kwa ajili ya kuzuia eneo la bandari kavu ya Katosho. Lakini pili, nilikuwa nataka kuja kuona maendelezo baada ya kuwa ukuta umeshawekwa, kwa sababu ukuta huu ambao umegharimu shilingi bilioni 2 na milioni 400 umekamilika toka mwezi wa 12, na kilichokuwa kinafuata ni kufanya design kwa ajili ya kuweka sakafu ngumu kwenye eneo la heka moja kwa kuanzia. Nikiri kwamba kuna uzembe umefanyika. Mamlaka ya usimamizi wa bandari imefanya uzembe kwamba eneo la hekta moja ambayo tulikuwa tumekubaliana liwekwe sakafu ngumu ili treni sasa ianze kufanya kushusha mizigo hapa, imechelewa kwa muda wa miezi 7. Huo ni uzembe wa hali ya juu sana. Lakini pili, nimekuta ukuta wetu huu ambao tumeujenga kwa bilioni 2 na milioni 400 umewekwa alama ya bomoa na halmashauri kwa sababu haina kibali cha kujenga. Nimewasiliana na mkurugenzi wenu, amekiri kwamba kweli majengo lazima yawe na vibali, na miradi mbalimbali inafanyika na vibali vya ujenzi huwa vinapatikana. Swala kwamba kuna sheria inayo exempt mamlaka ya usimamizi wa bandari wasipate vibali vya kujenga, hicho kitu ni cha ajabu. Kwanza hakipo, na yeye mwenyewe amekiri kwamba huwa hakipo. Hakuna taasisi yoyote ambayo inaruhusiwa kujenga bila kupata vibali. Kwa hiyo nimempa mwezi mmoja ahakikishe amalizane na halmashauri apate kibali. Kama kuna makosa ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari yarekebishwe. Lakini katika hili la kuchelewa kuanza ujenzi huo ambao tulitegemea leo ningeukuta, ni lazima sasa management ya mamlaka ya usimamizi wa bandari ichukue hatua. Lazima kuna uzembe uliofanyika. Leo hii ndio naambiwa mshauri anapewa design ili aipitie, wakati ujenzi wa ukuta umemalizika toka mwezi wa 12. Tunachelewesha kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameibariki kwa ajili ya kuhakikisha tunapata bandari kavu eneo la Katosho. Hii bandari kavu Mheshimiwa Rais ana makusudi yake, anataka ihudumie watu wa magharibi wote kuanzia Tabora, Kigoma, Kagera, huku Rukwa, Katavi pamoja na nchi za DRC na Burundi. Hawatakiwi waende wakachukue mizigo yao Dar es Salaam tena. Inatakiwa mizigo ya Dar es Salaam ikifika bandarini iletwe kwa treni mpaka hapa Katosho ili watu waigombolee hapa. Lakini kuna uzembe wa wazi ambao unaonekana unafanywa na baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Namtaka mkurugenzi na management yake ifuatilie ni watu gani waliochelewesha kwa miezi 7 mradi huu kuendelea, kiasi ambacho sasa bado tunaliona mapori kama hivi. Hii ni hujuma. Ni hujuma kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, ni hujuma kwa serikali. Lakini ni kumkatisha tamaa Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli kwa bidii kubwa sana amehakikisha hii pesa inapatikana kwa ajili ya kujenga hii bandari kavu. Hii bandari kavu kila mtu anayefuatilia anajua umuhimu wake, anajua jinsi utakavyoongeza tija kwenye uchumi wa nchi. Tukianza kuhudumia mizigo mingi, pesa itaongezeka. Lakini watu wachache ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari wamefanya uzembe. Lakini pia naitaka management isikae zaidi ya mwezi mmoja bila kupita huku. Hii ni bandari kavu ya kimkakati, ni lazima watembelee, wakiweza hata kila baada ya wiki mbili wapite waangalie kinachoendelea. Kama tumeweza kuanzisha pale Kwala, kwa nini tusiweze hapa Katosho? Nimesikitishwa, sijafurahishwa hata kidogo. Spidi kama hii ni lazima hatua zichukuliwe, na zisipochukuliwa tutafuatilia. Huyo aliyefanya uzembe lazima achukuliwe hatua za kisheria, lazima achukuliwe hatua za kinidhamu, ikiwezekana hata kusimamishwa au kufukuzwa kazi kabisa. Hatuwezi kwenda kwa kasi ya kobe katika serikali hii ya awamu ya 5. Watu tunakimbizana ili uchumi ukimbie.
Wiki ijayo muhakikishe kwamba mmetimiza masharti yote, vigezo vyote vinavyotakiwa, muendelee kutumia bila kuwa na masharti kama haya. Hii ni aibu. Kama kuna vitu mnatakiwa mlipe, mkalipe. Kama ni faini mlipe, kwa sababu hamkutakiwa mjenge bila kuwa na kibali, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Hatuwezi kuwa na aibu kama hii katika awamu hii ya tano tunayoizungumza. Muhakikishe mmetekeleza. Sawa.